Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ukisikia kumbuka basi Mange Kimambi pamoja na wambea wote waliokuwa wakisema au wakidhani kwamba Mama Dangote kaachana na Uncle Shamte, basi wameumbuka kweli kweli, aibu juu yao. Kwa sababu kumbe bwana penzi bado lipo, penzi bado linang'ara, penzi bado ni la moto, penzi bado linasumbua mjini, penzi bado ni yani liko safi mno. Esma yeye aliwahi kusema hivi, msikiliza hapa Esma.
Kwa nini watu wanasema Uncle Shamte kafukuzwa? Jamani, Uncle Shamte yupo, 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 yupo kama kawaida, wanazikana wale. Irene Dalali, sio kweli, hizo ni habari. Jamani, Uncle Shamte yupo. Kwa nini watu wanasema Uncle Shamte kafukuzwa? Jamani, Uncle Shamte yupo, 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 yupo kama kawaida, wanazikana wale.
Unaona bwana, sasa hii ilikuwa ni before Mama Dangote hajamwanifollow Uncle Shamte na Uncle Shamte hajamwanifollow Mama Dangote. Hii ilikuwa ni before Esma aliweza kusema kwamba hawa watu jamani watazikana, hawa watu jamani wako pamoja, hawa watu jamani hawawezi kuachana, hawa watu jamani ni kufa na kuzikana. Lakini Mange Kimambi baada ya jana kuwa Uncle Shamte kamwanifollow Mama Dangote, Mama Dangote kamwanifollow Uncle Shamte, Mange Kimambi akaja akasema ni kwa sababu ya voice ambayo aliweza kuiposti Mange Kimambi kwenye app yake, ndo sababu ya Mama Dangote kumunfollow Uncle Shamte. Voice yenyewe ilikuwa ni hapa.
Sana nikishasikiaga jambo hili la kutengeneza haja na kuwaga mkali, nilimchenjia diti. Alileta maneno kwenye familia akawa makubwa mpaka akagombana na Esma, akumfumania na kuchana. Kweli ilianzia kwenye gari hiyo hiyo, sababu nilimwambia nitaitia chumvi.
Sasa kuna hicho kipande kifupi ambacho nimekusikilizisha. Mange Kimambi jana aliweza kusema hivi: Mama Dangote kamblock Uncle Shamte. I'm sure 100% sababu ni hii voice note niliyoiposti kwa Mange Kimambi app mwezi uliopita. Ila Mama Dangote hakutaka kureact siku ile ile nilivyoposti hii voice note ili asinipe kiki. Akasubiri muda upite kidogo ili watu washindwe kuconnect dots kuwa sababu ni hii. Ila sababu kwamba ili watu washindwe kuconnect dots kuwa sababu ni nini, ila sababu ni hii voice note ambayo Uncle Shamte alimchana live. Uncle naye jamani sio mjanja kabisa, alitakiwa aondoke hata na nyumba. Kaka wa watu alikuwa na yule ajuza miaka hiyo yote, alafu katoka na followers tu. Akasema nendeni mkasikilize hiyo voice note. Sasa jana bwana, katika party ya Haji Manara, Uncle Shamte pia alikuwepo, na Uncle Shamte kwa mbwembwe na bashasha alikuwa anamtunza, alianza kumtunza Mama Dangote. Alianza kumtunza Mama Dangote, akamwagia manoti pale ya kutosha. Nadhani tuangalie jamani hapo video. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema mlikuwa mnatupima imani, si ndio? Huwa mnaachana kumbe. Haya bwana, sawa. Ya kwamba bwana kumbe walikuwa wanatupima imani. Kumbe bado hawajaachana. Sasa hivi nikipita kwa Mama Dangote hapa, wacha niangalie hapa kama Uncle Shamte yupo. Wacha niangalie hapa kama Uncle Shamte yupo. Uncle Shamte bado Mama Dangote hajamfollow. Bado amempiga block. Lakini pia nikipita kwa, wacha niende kwa Uncle Shamte.
Pita kwa Uncle Shamte hapa, wacha nione kama kamfollow Mama Dangote. Mama Dangote, Mama Dangote. Uncle Shamte pia hajamfollow pia Mama Dangote. Kwa ni kama vile wamepumzishana kwa muda labda. Lakini jamani hawajaachana, wako pamoja. Na Mange Kimambi siku ya jana nadhani sasa ilikuwa ni siku mbaya kwa sababu ni kama aliumbuka. Mange Kimambi aliumbuka kwa sababu yeye alisema kwamba hawa watu bwana wameshapigana chini, lakini kumbe bado hawajapigana chini. Kwa Mange Kimambi hapa naona watu waliweza huyu akaja akasema anko kama makosa nyumba atupe basi. Kwamba anko kama kakosa nyumba atupe basi hata connection ya kumpata Mama Dangote. Kwa sababu kwamba sikutaka kucheka hii wiki, anasema, ila hapo kwenye yakaja akasema kwamba huyo ni mzazi wa mtu Mange Kimambi, kuwa na adabu unapomzungumzia. Yakaja akasema sio vizuri kuongea upuuzi kama umetoka shimoni, unamtukana mama wa watu, ana watoto wakubwa. By the way, kuna maneno ambayo Mange Kimambi kaweza kuandika, aliweza kuandika siku ya jana, nimealuka kwa sababu ni maneno machafu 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 sana. Hapo sentensi iliyokuwa nyuma kabla ya ajuza, Mama Dangote kuitwa ajuza. By the way, tunafahamu wote tunaelekea huko. Wazazi wetu, mwanamke akizeka ni ajuza. Lakini kuna maneno machafu ambayo kayaandika hapo Mama Mange Kimambi kabla hilo neno ajuza, kidogo lilileta shida sana. Ndio maana watu wanamwambia kwamba awe makini bwana, sio anatukana wazazi wa watu ovyo ovyo, kwa sababu yule ni mzazi wa mtu kama ambavyo yeye pia light kama wazazi wake wangelikuwepo duniani wangekuwa ambavyo wangekuwa wanaheshimiwa na watu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.